J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Yes, kama ambavyo unaona hawa ni mashabiki wa klabu ya Young African wakiwa wanatoka katika uwanja huu wa Chamazi jijini Dar es Salaam, wakiwa wamepata nafasi ya kufuzu katika nafasi ya makundi, nikimaanisha kwamba 2023-24 wamefuzu kuingia katika hatua ya makundi ambayo miaka 25 historia inasema hivyo, wakiwa hawajavuka. Kwa hiyo baada ya miaka 25 wamefanikiwa kuvuka kama ambavyo unaona wakiwa na vibe la kutosha, wakitoka na ushindi wa goli moja ambalo limefungwa na Mzize. Mambo ni mazuri kabisa, wana furaha kabisa. Na tutapata nafasi ya kuongea na mashabiki wawili watatu hapa. Tukiongea hapo mawili matatu. Njoo hapa kaka. Njoo kaka tuongee hapa mwanangu mwenyewe. Mambo?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Oscar.
Unaitwa nani?
Oscar.
Unaishi wapi?
Naishi nani kule? Kigamboni.
Kigamboni?
Naam.
Sawa. Mechi hii ya leo kutokana na ushindi huu ambao mmeupata miaka 25, unajisikiaje kama
Najisikia furaha sana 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 sana.
Wacha.
Naam.
Umeridhika lakini na ushindi ambao mmeupata
Nimeridhika kabisa. Na naomba viingilio vyetu viendelee kuwa 10,000 10,000.
Kwa nini?
Burudani kama hii sio 5,000. Hii 10,000 kuendelea mbele. Kama jinsi unavyoona hivi. Raha hizi hauwezi kuzipata sehemu yoyote dhidi ya Yanga.
Goli la Mzize unaliona? Saluti.
Akili.
Amekufurahisha kitu gani kingine?
Akili, anatumia akili.
Tumia akili. Sawa. Tukiingia na baba yangu hapa na habari. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Karume.
Karume?
Aha.
Sawa, unaishi wapi?
Naam.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Morogoro.
Wapi?
Morogoro.
Morogoro umekuja mpaka huko?
Nimekuja kuangalia wananchi. Mimi mwananchi.
Sawa. Mechi ya leo unaionaje?
Iko vizuri, si umeona mwenyewe?
Na kwamba unaona mmeperform katika ile performance ambayo kila siku mmekuwa mkizoea.
Iko vizuri, performance ni ile ile. Tulikuwa tunacheza kimkakati. Tulishajua kwamba tuna point tatu za away. Sasa hapa tulikuwa tunacheza kimkakati, hatuwezi kucheza ovyo ovyo. Kwa hiyo tumelinda, tumepata goli moja. We are good.
Sawa, miaka 25 imepita, leo ndo mmefanikiwa
Achana na hiyo miaka 25, we are good.
We are?
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Tuongelee sasa hivi. Hiyo miaka 25 Simba wenyewe wanaongelea hivyo hivyo tu.
Sasa si upande wa pili wanawasema kwamba miaka 25 mmepita, wakati wao huko walishapita.
Wanasema
Wao Simba kule ndugu zenu watano wanasema kwamba miaka 25 wao wakati wameshapita.
Yalikuwa ni kivile mambo ya kibasha basha tu. Basi sasa ndo tunaanza sasa. Sasa mwaka jana si unaona? Tulifika finali.
Ndio.
Now watch out. Utaona.
Wanasema lakini timu hizi hapa zote zilikuwa ndogo ndogo, huko mnapoenda ndo shughuli, ni kweli?
Sisi tumejipanga. Tumejipanga vizuri sana na utaona kazi.
Unatamani timu gani ipi kukutana nayo katika hatua
yoyote ile? Ije Mamelodi, aje nani? Sisi tunapiga. Si umeona mwenyewe show? Tuko vizuri.
Sawa, asante.
Thank you.
Haya, thank you. Karibu. Habari dada?
Safi, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Baby maarufu Madam Yanga wa Morogoro.
Unatoka wapi?
Morogoro.
Morogoro mpaka Dar es Salaam.
Yes, nimekuja kwa ajili ya kuangalia timu yangu ya Yanga.
Sawa. Kilichokupa ujasiri wa kutoka Morogoro kuja mpaka huku ni nini?
Nilienda Rwanda, kwa hiyo ni safari ya Rwanda ilinipa ujasiri wa kuja Chamazi. Chamazi nijua nakuja kumalizia tu.
Sawa. Watu wengi au wachezaji, mashabiki wengi wa Young African walikuwa wanategemea leo kupata magoli kuanzia 5, lakini wamepata moja. Wewe kama shabiki unalisemaje?
Sio kweli kwamba walikuwa wanategemea kupata magoli 5.
Ushindi ni ushindi, haijalishi goli moja, haijalishi magoli 10. Kinachotakiwa ni ushindi. Tumepata ushindi, inatakiwa tuwasapoti na tuwashukuru wachezaji wetu pamoja na benchi nzima la ufundi.
Kwa hiyo ile moja leo umelizika nalo?
Nimeridhika kwa sababu ni ushindi. Yaani ushindi ni ushindi, haijalishi 5, 10, 20, ushindi ni ushindi dada.
Sawa, ukiangalia goli ambalo amelipiga Mzize ambao ndio limekuwa nafasi, lakini imewapa nafasi nzuri zaidi. Lakini pia siku hii ilikuwa ni siku ya Aziz Ki, lakini watu wengi wanasema kwamba hajaonyesha ile performance watu wengi waliokuwa wanaitaka. Unasemaje kuhusu hilo?
Sio kweli. Kwanza binafsi mimi ukiniuliza katika mchezaji wa nje ambao ananivutia sana ni Aziz Ki. Aziz Ki amecheza vizuri, kukosa goli sio sababu. Hayo ni maneno tu ya wakosaji. Sisi watu wa mpira, mtu yoyote ambaye amecheza na ameonyesha nafasi, kwetu sisi tunampa 100 kwa 100. Watu wa mpira, unajua kuna mashabiki alafu sisi kuna watu wa mpira, sisi watu wa michezo.
Kwamba mnaujua mchezo.
Yes, tunaujua mchezo. Aziz Ki kacheza vizuri, sio lazima upate goli, kwani watu wote wamepata magoli? Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sababu Mzize kapata magoli, watu ambao hawajapata magoli hawajacheza mpira mzuri? Kuna watu wamecheza mpira zaidi kuliko hata Mzize aliyepata magoli. Ndio mpira ulivyo. Yaani this is a football.
Sawa, asante.
Shukrani.
Sawa kakaangu, tukiongea hapa.
Naam.
Tusogee kwa hapa hivi kidogo. Habari?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Adam Isa.
Umepata ushindi wa goli 1 dhidi ya Al Merrikh katika uwanja wa nyumbani. Unajisikiaje kwa ushindi huo?
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa tumepata ushindi. Kwanza leo tukuja kucheza mpira. Kama mpira tucheza Rwanda. Leo kwa ni siku ya sikukuu kwa ajili ya Aziz Ki. Kwa hiyo leo tuko katika burudani. Goli ambalo limepatikana ni kama pilau kwenye sherehe. Kwa hiyo ni kama ile goli alifunga Mzize ndio kama msosi wenyewe. Maana tulikuwa kwenye furaha, alikuja kucheza mpira leo.
Kwa hiyo umeridhika na mpira ambao wameucheza leo?
Kikweli nimeridhika na mpira aliocheza leo.
Na goli?
Na goli nimeridhika kwa sababu tangu kipindi kile Rwanda tushafuzu. Leo kwa ni kupita tu.
Haya, sawa. Performance ambayo unaiona kwa timu kama timu unawaambiaje?
Kikweli wameperformance vizuri. Isipokuwa ni makosa tu madogo madogo hapa na pale. Unaona? Kwa katika mchezo wa mpira lazima makosa atakuwepo. Lakini alhamdulillah amecheza vizuri.
Sawa. Sawa, asante.
Na wewe pia asante.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.